Mambo vipi? Hapa ni Anju TV na mimi ni Harun Joseph. Leo niko hapa Vingunguti, sehemu ambapo kundi kubwa ama jeshi la Mada Crew TZ wanapiga kambi hapa. Ili kundi ni kundi la madansa, na leo niko nao hapa tena kuangalia na kuzungumza nao tujue vitu vingi sana kuhusu wao na jinsi ambavyo wanafanya hiyo dancing yao. Bwana, mambo vipi?
Bwana mambo poa, inakuwaje mzazi?
Bwana, fresh fresh. Na bwana, kwa nini mnaitwa Mada Crew?
Tukizungumzia mada kama mada, ilikuwa mwaka 2013 tulikuwa tunajitaga Wakali Sisi Crew. Ikaja tukawa tunajiita The Rabbit Crew TZ, ambao sasa hivi tupo Afrima tunapambania kategoria ya dance na mambo mengine. Alafu tukaja tukaamua tujiite Mada Crew. Tukizungumzia mada tunazungumzia The Rabbit. Yaani mada ni The Rabbit na The Rabbit ni mada. Iko hivyo. Mada tukaamua kujiita mada kwa sababu hii moja tu. Kutokana na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia talent, yani tunafanya sanaa aina yoyote, iwe kuigiza, kucheza, kudensi, kuimba na kila kitu. Na chengine mpaka kuja kuitwa mada ilikuwa hao madensa wenzetu kwenye kucheza cheza kupita pita, wakaamua kuita mada kutokana tulikuwa tunafanya mziki wa aina yoyote hapa nchini Tanzania hata nje ya nchi.
Okay.
Ndio maana tukaamua kuita mada. Tunaweza tukawa hata hatujatungia kitu, ila ukitoka kwenye show yako, ukitoka kwa nyimbo bwana, fanya kitu fulani hapa. Tukawa tunafanya kile kitu.
Sawa sawa.
Tukaona kada shikaji wa mada sana. Da, kitu chochote wanafanya, ndio maana tukaamua tuje kujiita mada.
Sasa tuzungumzie kuhusu kudensi kwamba nyinyi sasa ni madansa, si ndio? Tunataka mtazamaji angependa kufahamu pia namna ambavyo mnafanya kazi zenu za kudensi, huwa mnafanyaje hasa?
Dance kama dance tunafanya. Cha muhimu sana tunazingatia sana mazoezi na mambo mengine. Maana sisi tukikaa kama kwenye dance na tushajiteua kuhusu kwenye mambo ya madensi kama ni maisha yetu na ndio kila kitu chetu. Kwa hiyo si dance siri yetu kubwa sana, tunapenda sana mazoezi.
Ningependa mtazamaji pia afahamu mnafanya kazi gani hasa na ni zipi, pengine kama ni kazi za mastaa wakubwa kwenye mziki, kazi tofauti tofauti. Nafikiri tungemfahamisha mtazamaji kidogo aelewe Mada Crew TZ kazi gani ambazo wameshafanya mpaka sasa hivi.
Tukizungumzia kwenye swala la kazi nchini, hatujavuka miamba kwenda kufanya kazi na wasanii wa nje, ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu 2014 tulienda Sakata Mashariki tulifanya, ila hatukujaliwa kupata ushindi kutoka nusu finali, ila tukatoka kule Sakata Mashariki Nairobi Kenya, tukarudi zetu hapa Tanzania, tukashiriki ile mashindano Dance Mia Mia, Mungu akaja akajalia tukashinda, tukawa mshindi pale, tukawa winner na mshindi wa kwanza Tanzania. Na tukizungumzia kwenye kazi za wasanii, tumefanya sana na wasanii wengi sana hapa kwetu nchini Tanzania. Namzungumzia Nay wa Mitego, tulifanya na kazi mbili, kuna moja Kadumba, tulifanya na kazi moja inaitwa Pale Kati Patamu. Na tukimzungumzia Ommy Dimpoz, tulifanya naye nyimbo yake fulani inaitwa Tupogo Remix ambayo unaijua, ile alifanya Jmati, ila alifanya mwenyewe kama mchiriku fulani. Tulifanya, tulicheza kwenye treni. Na tukizungumzia kwenye tasmia ya show baadhi, asilimia nyingi sana tumefanya na msanii wa hapa Tanzania na msanii pendwa na pendwa na kila lika, mtoto wa mkubwa, namzungumzia Alikiba. Tumefanya naye kazi sana na wengine mpaka leo bado wapo wanafanya kazi. Ila wengine sisi tupo na mambo yetu mengine mengine.
Sawa sawa.
Naam.
Sasa tufahamu Mada Crew TZ kwamba sasa hivi kwenye group lenu mpo wangapi mpaka sasa hivi, idadi kamili ambao timu ambayo mko nayo?
Idadi kama 15. Ila nikizungumzia Mada Crew, da isee, Mada Crew ni chuo na imani kama watu kama 40 hivi. Ndio tupo sisi kwa mamada mada.
Bwana, ni bonge jeshi, wako wengi sana, zaidi ya 10, wamesema kama 40 wanaweza kupita pia. Tufahamu kama crew yenu ina madansa aina gani, wanaume peke yake au kuna watoto wa kike ndani?
Bwana mada kama mada kiukweli imejaliwa, nachoweza kusema. Mjomba, mada mpaka wazee wapo. Wana dance, wanakuja kujifunza.
Bwana, humu ndani wako watu aina zote, au sio? Sawa, tuzungumzie kazi ambayo iko mbele yetu sasa hivi, tuzo za Afrima ambazo mmebahatika kushiriki kama washiriki katika kipengele hiki cha kudensi ama kucheza. Sasa mtazamaji pia angependa kufahamu namna ambavyo mmepata hii fursa kuweza kuchaguliwa kuingia katika tuzo hizi. Bwana, imekuwa kuwaje?
Bwana, ni swali zuri sana, ila naweza nikampisha hapa nikimzungumzia mwenyekiti ndugu yangu kama pacha yangu ni kamanda yangu, hilo swala atalizungumzia huyo hapo bwana Kaligo Master.
Mimi kwanza nashukuru sana kupata nafasi hii. Kikubwa kwanza ukizungumzia zile tuzo zilizoingia ni tuzo za Afrika nzima. Na Afrika kuna nchi nyingi sana.
Na kila nchi ina madensa wengi sana. Ukiangalia Tanzania nzima kundi lililochaguliwa ni letu peke yake. Kwa hiyo wanaangalia wao wenyewe vigezo kama kwa mwaka huu mmefanya vitu gani vikubwa. Kwa hiyo wakapita YouTube, kuna video zetu nyingi sana hizo za The Rabbit Crew. Ukiandika tu The Rabbit Crew 255 zitakuja clip zetu dance video ya maisha. Tunaangalia nyimbo iliyotoka nzuri, pendo ya maisha, hit song, tunacheza video tunaweka YouTube. Kwa hiyo wakapitia wao wakakuta mada kule wamefanya vizuri. Hawaangalii ukubwa wa kujulikana wewe ama watu walio view, wanaangalia dance yenu kweli ipo kimataifa kushindana na wengine, kama unavyoona wasanii walioenda kuwakilisha kule, sio msanii tu ovyo ovyo anaenda. Kwa hiyo sisi tukashukuru Mungu, baada ya kuingia kule tukapata ripoti katika email yetu ya The Rabbit Crew. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba Tanzania watu support kadri iwezavyo kutupigia kula. Unaingia kwenye account ya Instagram ya The Rabbit, kuna link ukigusa na kupeleka moja kwa moja.
Bwana, tuzungumzie changamoto pamoja na mafanikio ambayo umeshapata kama crew yenu, lakini lazima kuna changamoto ambazo mnazipitia, matatizo ambayo yanakwamisha msifikie malengo yenu kwa haraka sana, si ndio? Kwa ufupi sana, changamoto ambazo mnapitia ni zipi na namna gani ambavyo mnaweza kukabiliana
Kuna mwingine yupo hapa hapa kazaliwa Dar es Salaam, kaishi Dar es Salaam, anakufa Dar es Salaam, ana kipaji cha kumpeleka kokote. Na vile vile dance imetupeleka paka nje ya nchi. Dance hii imetupandisha ndege, kuna wengine wamepanda maboti kwa sababu ya hii dance. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio, ingelikuwa haijatupa mafanikio yale ya kutosha, lakini kiupande fulani imetupa mafanikio kwa sababu dance. Lakini kiukweli hapa kwetu Tanzania dance kama dance haina mafanikio ya kutisha wala hailipi kiukweli. Na ndio maana Watanzania wengi wanafanya afu wanaondoka nje afu wanapata mafanikio makubwa, kwa sababu hapa kwetu rahisi haina support. Na ndio sisi tunajitahidi kuipambania, wanaokuja vizazi na vizazi vije kufaidika katika hizi harakati za kudance. Kama mziki ulikuwa watu wanafanya muziki lakini hawana faida, sasa hivi imefikia sehemu nzuri inapoangaliwa. Kwa hiyo watu washajua hii tuwe serious. Kwa hiyo dance kwetu hapa wanaofanya wapo serious, wasiofanya hawapo serious, kama maana wanaosupport hawapo serious. Na ndio maana nchi zote wanatuogopa Tanzania, lakini sisi wenyewe tunachukuliana kawaida, wakati tungeweza kuitangaza nchi kwenye mchezo huu wa kudance, wanasupport mipira na vitu vingine.
nazo?
Changamoto ambazo tunazopitia sisi vya katika swala la dance sana sana vya katika makundi hivi waga hatupendani. Saa ingine hivi tunaenda hivi katika hivi kupiga show sehemu hivi tunalogwa. Hizo Uchawi yani hivyo yani hizo yani ni mojawapo ya nini changamoto katika swala la kudance.
Uchawi.
Yeah.
Time to switch on your ears because I man is going to hit hard the drums. Fire! I'm a drum beater, a drum beater, I'm a drum beater, drum beater, I'm a drum beater,